Alikiba anaendelea kuongeza nguvu kwa upande wa watangazaji kwenye kituo chake cha Crown FM. So ametangaza kwamba wiki hii kuna usajili anaufanya tena. Alichokifanya, ameshare video hii fupi kwenye peji yake ya Instagram na ina maneno yanayosomeka kwamba wiki ya usajili, and then kwenye caption ameandika wakati mliokuwa mnausubiri kwa hamu sasa umewadia, mpambanaji anakuja Crown, hapa ni nyumbani, Crown FM, Crown TV, hashtag wiki ya usajili, hashtag King Kiba. So ni nani ambaye anakuja sasa hivi tena kusajiliwa kama mtangazaji mpya wa Crown baada ya Salim Kikeke? Hilo halifahamiki, lakini kwa taarifa ambazo Ali anajaribu kuweka wazi hapa ni kwamba wiki hii kuna mtangazaji ama usajili mwingine mpya ambao unafanyika kupitia Crown FM. Kiukweli mwanzoni wakati Alikiba ameitambulisha ile siku ya kwanza kabisa, kulikuwa kuna ukimya, watu wengi wakawa wanajiuliza imekuwaje Crown, mbona kimya na nini? Lakini nafikiri mkakati wake ni mzuri sana kutaka kuanza na kulipua kila kitu kwa wakati mmoja. Alichokifanya ni kutambulisha radio, baada ya hapo wakazindua frequency kule Tanga, and then baada ya hapo wakaanza kutambulisha watangazaji ambao tayari wamekwisha wasajili kama wafanyakazi wa kituo cha Crown. So wametajwa watangazaji kadhaa, lakini miongoni mwa majina makubwa kabisa na jina ambalo limewashtua wengi ni jina la Salim Kikeke, mtangazaji nguli wa muda mrefu ambaye amefanya kazi kwa miaka mingi kwenye kituo cha BBC na amefanya mengi makubwa kiukweli, ameinspire vizazi kwa vizazi. So imagine amekwenda kujiunga na Alikiba kupitia kituo cha Crown. So nafikiri wiki hii kama anavyosema itakuwa ni wiki ya usajili. Kuna jina lingine kubwa pengine ambalo litatambulishwa kama miongoni mwa watangazaji ambao wanajiunga na redio yake ya Crown FM. Anyway, unaweza ukaguess ukaniambia ama unafikiria ni nani ambaye pengine Ali anaweza kumtambulisha wiki hii hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.